Ehe, nakusikiliza umeniita.
Ni kweli ndugu yangu, nimekuita kuhusu mwanamke yule.
Shemeji yako mke wangu mimi. Mke wangu hana shida yoyote na nampenda. Yaani hamna shida yoyote kabisa, yani usiwe na mashaka juu ya mke wangu.
Unampenda?
Yeah.
Lakini kumbuka kaka Tobi, yule ni mke wa mtu. Utampendaje mke wa mtu?
Na nijua kama unaongelea kitu cha maana, kumbe mambo kileweka mpaka kama kima ba mno kale kuhusu kwa beruru. Yanakuhusu nini sasa? Oh, yanakuhusu nini? Ni mimi mwenyewe ndo namchukua. Ujue hata utamu mwanamke wa nje. Mimi ndo namchukua mimi. Na hamna mtu yeyote anaweza kuniambia chochote, na hawezi kunifanyia kitu, na hawezi kunikamata mtu yeyote.
Wewe ndo ni ndugu yangu mimi, lazima nikuokoe. Yule ni mke wa mtu. Aisee, nakusikitikia sana. Sana. Sana.
Wanaokamatwa ni wajinga. Wewe unakamatwa kwa ajili ya mwanamke. Unapoenda lazima utumie akili.
Yule mwanamke hafai, hafai, hafai kabisa.
Kwa hiyo umekuwa Yesu wa kuokoa watu, si ndio? Yaani hujui tunayoyapitia mimi hujui. Ungekuwa unajua kwamba mbona yapitia, usingenishauri hata ujinga huo. Mimi najiamini, hamna mtu anaweza kunikamata. Mimi ni mwamba. Ukisikia mwamba ndio mimi. Sawa? Niache. Kwani wanafanya hivyo wanakamatwa kila siku? Wanaofanya wanakamatwa ni mabwege tu. Kwanza nijua kama unashauri vitu vya maana, kwa kumbe ni ujinga mtupu. Achana mimi kwanza.
Njoo, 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 njoo. Rudi hapa. Wewe ndio unajikuta ndo kidume. Kutoka nikaenda kazini wewe unakuja hapa kuja kunichukulia mali yangu.
Hivi kweli nilivyosikia umefumaniwa kweli mume wangu? Umekosa nini kwangu mpaka kuja kutembea na mke wa mtu? Hivi kweli mume wangu atanifanyia mimi? Umekosa nini kwangu mume wangu? Eti umekosa nini kwangu mpaka unatoka nje mume wangu kweli hivi? Tu.
Hamna mke wangu, wamenisingizia tu kwa sababu nimekuja hapa nisingizia tu.
Wakusingizia wao na akili. Wao watoto wadogo mpaka kusingizia mume wangu. Lakini Mungu unanidhalilisha hivi mume wangu.
Hapa option ni mbili. Aidha wewe au mkeo. Ndio kalipize kisasi.
Hamna mume wangu.
Mwanangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Ni ndugu yangu, usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye kaka.
Hivyo usifanye hivyo. Usimchukue mume wangu, usifanye hivyo.
Kwani wakati unafanya uliona ni vizuri?
Usifanye hivyo.
Muache, naenda mimi.
Subiri basi ndugu.
Naenda mimi. Hapana, naenda mimi kulipiza kisasi. Naenda twende kanilipizia mimi kisasi.
Sio vizuri lakini.
Twende kanilipia mimi kisasi. Nakuomba usimfanye mume wangu vibaya. Twende kanilipizia mimi kisasi.
Wewe ndani. Na wewe ulitoka kulipia kisasi ndani.
Ndugu yangu ni mwanamume mwenzangu, ndugu yangu imetokea tu bahati mbaya. Naomba usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo.
Kwani wakati unatembea na mke wangu mimi ukujua kama mimi ni mwanaume au ulizani mimi ni mwanamke?
Ondoka.
Kwa mimi niende nenda. Kwani umenifanyia hivi? Kwa wewe mangu umekuwa fimbo kunichapia wewe.
Unaleta. Toka. Wewe. Toka. Naona wako nikukute tena hapa. Nikuta hapa. Na kuchinjilia mbali.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Unasikia
Ndio bra.
alizungumza mwanamke. Ni kweli Tobi?
Ndio bra.
Kuwa unafanya vitu vya kijinga kama hivi. Kuwa unafanya upumbavu kama huu. Huyu mtoto watu ana mjamzito mpaka sasa hivi. Halafu wewe unafanya vitu vya kipumbavu vya kijinga kabisa. Ukujua ni kosa. Ukuyatambua yote haya. Mpaka mtoto watu anakuja hapa. Ameumia. Ni gani anavyokupenda? Kwa unamfanyia vitu vya kijinga jinga kama hivi? Tobi, mara ngapi nakwambia? Eh? Nikwambia mara ngapi? Kwa nini unaleta ujinga? Na wewe ndio umesababisha. Yasingetokea yote haya. Lakini mbona unadhalilisha sana? Shemeji, samahani na pole sana. Mimi ndio kifungua mimba. Tobi, naomba sijirudia. Naomba ukiri kama hatarudia tena mambo kama haya, na hayatokee tena. Hayatokei tena wala husirudie tena. Njoo muombe msamaha.
Naomba unisamehe mke wangu.
Wewe sitaki uniambia hivi vitu vya jinga. Unisamee, mimi ndo nimekosea. Wewe ndio umenikosea. Umemkosea huyu, huja nikosea mimi. Watu naomba msamaha hivi, si ndio? Kilolelela tu.
Naomba blazo nisamehe.
Ukusamehe nini? Mimi umenikosea?
Kaka.
Wewe shut up.
Wifi msamehe kaka.
Shemeji. Mungu, najua nimekosa, naomba unisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe.
Muangalie, huwezi kuongea na mtu unaomba msamaha umwangalie.
Mke wangu, naomba unisamehe, sirudii tena, sawa? Sawa. Kaka amenisamehe.
Yasirudia. Tutakosana mimi na wewe.
Lakini kaka kaomba msamaha na wewe tukashamsamehe.
Umeridhia? Pole sana. Ila naomba kitu kimoja. Ukiona lolote lile amekufanyia, chochote kile ambacho hakiendi sawa kwako wewe, njoo nyumbani hapa. Nitajua la kufanya mimi. Sikuahidi chochote kile. Wewe mjinga wewe. Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini nataka familia isemwe vibaya kuhusu wewe? Wewe ni ujinga uliofanya unajua. Naomba yasijirudie, sawa?